Kero yetu sana hapa sokoni ambayo inatukabili kama wafanyabiashara na masoko mengine kwa ujumla, ambayo yanafanya masoko yanayokuwa kukosa wateja, ni utitiri wa minada ambayo inaizunguka jiji hili la Mwanza. Kuna mnada siku ya Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili. Hali hii inasababisha masoko kutokukua kwa sababu wateja wengi wanaamini ya kwamba mnadani ndio kuna vitu vya bei ndogo. Kwa hiyo mtu anasubiri Jumatatu, Jumanne anaenda mnadani, ama hatimaye masoko yanakosa wateja. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni iangalie namna ya kupunguza hii minada ambayo imekisiri katika jiji hili la Mwanza, ili masoko haya makubwa madogo ya machinga yanapokuwa yaweze kukua kwa kasi na kupata wateja na watu waweze kufanya biashara kwa uhalali na kwa ufasaha zaidi, kwa sababu ukiwa na minada mingi na masoko pia ni machache inakuwa ni changamoto sana. Soko letu lina changamoto ya miundombinu ya stendi. Miundombinu ya stendi, lakini pia tuna changamoto ya miundombinu ya maji, lakini pia changamoto nyingine ni miundombinu ya choo. Maana ukiangalia masoko mengi yametelekezwa. Serikali inapokuwa inaahidi kitu alafu haifanyi kazi kwa wakati, ni kama soko limetelekezwa na wafanyabiashara wametelekezwa. Kwa hiyo ili isilete picha namna hiyo, ni wajibu wa serikali kuhakikisha inaboresha miundombinu ya soko hili na masoko mengine yote ya machinga katika halmashauri hii ya jiji la Mwanza.
Si kero yetu tulionayo kama machinga ni juu ya habari ya mazingira ambayo tunayoyaishi sasa hivi kutokana na ugumu wa kazi zetu tunazozifanya. Toka tulivyotolewa mjini tumekuja mahali hapa Mchafukoga tunakaa, lakini mwanzo tulikuwa tunaweza kufanya kazi, ila kwa sasa tufanye kazi kutokana na mazingira yalivyo, kutokana na watu walioko mjini. Tunaomba kabisa mtekeleze swala hilo, msitupe wakati mgumu. Tunaenda nyumbani hatuna hata mia, tunateseka juu ya habari ya familia zetu. Kama mlipanga kweli kututoa mjini, kutupeleka kwenye mabanda, kutupeleka kwenye sehemu ambayo ni stahiki, tekelezeni yale maamuzi yenu mlioamua ya mwanzo kwamba machinga watatoka mjini, watakaa kwenye mabanda kama Mchafukoga, kama Nyegezi, wapi.
Kesho saa 4 watakuwa hapa. Watu wa maji, watu wa TANESCO, mambo madogo madogo wanayaweza wayamalize. Mimi nataka niambiwe mzee, umeme mita tushawapa, maji tumeshaweka utaratibu, tumeshaweka pale, wafanyabiashara wanaendelea na mambo yao. Ukitaka soko lipate wateja, pia na huduma nyingine lazima zisogee, ikiwemo swala la usafiri. Sisi na viongozi wa jiji, wajibu wao ni kuhakikisha wale wanaopanga maeneo yasiyoruhusiwa wanaondoka maeneo hayo na kurejea kwenye maeneo rasmi. Sina lugha nyingine zaidi ya hapo. Lakini jambo jingine, kama ambavyo umesema kuhusu stendi pale, tayari tutakapojenga miundombinu ya kisasa kutakuwa na fursa na nafasi hapa hata magari kuweza kuingia. Kwa hiyo hilo tutaliweka kwenye utaratibu wetu, na watu wa mamlaka usafirishaji tutakaa nao waweke utaratibu wa kuwa na kituo kidogo ili abiria waweze kuwa wanakuja wananunua na kuondoka. Ukitaka soko lipate wateja, pia na huduma nyingine lazima zisogee, ikiwemo swala la usafiri. Kwa hiyo hilo linakubalika na linapokelewa. Mgambo ambaye anatumia nguvu, anayekwenda kinyume cha sheria, yeye tutamchukulia hatua. Lakini huyu amefanya biashara pasiporuhusiwa, amekamatwa na mgambo, anapelekwa, anatakiwa sheria ifuate nini mkondo wake. Ili jiji kubwa lina watu 3,600,000 mkoa huu wa Mwanza. Hapa mjini peke yake tuko watu 700,000. Kila mtu akifanya kazi kwa mapenzi yake bila kufuata sheria, tutaishi vizuri hapa? Kwa hiyo kufuata sheria ni kitu muhimu.